Do you consider yourself shy?
No, not at all.
You're not.
Hata kidogo.
Kwa hiyo wewe ni mzee ambaye unaweza ukatoka nje afu ukatulula ukakojoa pale fresh bila wasiwasi wote.
That's disrespectful. Hiyo sio kitu ya kuwa shy, hiyo just being disrespectful and I mean sio mtu wa vitu kama hivyo.
Unawachukuliaje watu ambao wanakojoa sehemu ambazo zimeandikwa usikojoe hapa?
Ignorant.
Acha mimi nijaribishe hii kofia mwanangu.
Alafu design kama
Alafu umemechisha.
Jamani, mbona hivyo salama unakuwa kama unachukua?
Yaani hapa nimekosa tu mjeledi.
Ah?
Umetokea kama Michael Jackson.
Farasi wangu yuko
Kama Michael Jackson mwanangu.
Noma kweli mshikaji wangu. Haya naiweka hapa. So what do you think about those kind of people? What do you think of those?
Mi nadhani labda mara nyingi inategemea na familia gani inatokea, kwa sababu umekulia wapi, sababu huwezi ukafanya tu ukajitokeza. Na mara nyingi sana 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 hapa nyuma hapa kuna maeneo mengine unaweza ukakatisha kwa miguu hivi ukashangaa labda kuna choo pale, ila kumbe hakuna hata choo. Watu tu wanaamua kuwa hawajali vitu ambavyo sio vya kwao. Ila ingekuwa nyumbani kwake, najua mtu aweze akatoka nyumbani kwake kibarazani akafanya hivyo, ila kwa hiyo ajali vitu vya watu, anajali vya kwake zaidi, ndio watu wanaweza kufanya vitu kama hivyo.
Sure thing. Umekaa mbele muda mrefu kabla hata haujaanza kucheza NBA.
Ndio.
Unawaambia nini watu kuhusu nchi yako?
Wow. Vitu vingi sana. I mean, Tanzania kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavi-expose dunia ya watu na wakakuelewa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumebarikiwa navyo, ingawa labda sijui sekta husika hazifanyi shughuli inayotakiwa kuweza kuvi-expose katika dunia ya kwanza, dunia ya pili. Unaona, ndio maana niliona kuna progress inaendelea, kulikuwa na matangazo kuhusu Tanzania kwenye Premier League.
Kwenye Premier League. Yeah, mpaka leo.
Yeah, vitu kama hivyo hapo vinatoa exposure, but kwa sababu labda tuseme Afrika watu wanapenda soka tu, wameamua kwenda kwenye soka, labda wangejaribu kwenda nchi nyingine. Kuna michezo mingi sana duniani na watu wengi ambao wananiangalia mimi nikiwa nacheza NBA huwa wananiuliza maswali kuhusu Tanzania na I mean, nimezaliwa hapa, sijawahi kwenda kwenye mbuga za wanyama mpaka mwaka jana, na nilivyoenda nimerudi, nimewahadisia kila mtu, kila mtu anataka kuja huku, ila hawaoni exposure, kila mtu anasikia kitu kutoka kwangu tu. Kwa hiyo labda sekta ambayo inahusika ingejaribu kufunua matangazo na kuanza kuyatangaza katika michezo mbalimbali sehemu nyingine nyingine pia.
Sehemu nyingine. Siku ya kwanza ulipokutana na Kobe ilikuwaje?
Yaani nilienda kwenye game wao wakati sijaingia NBA. Like, ilikuwa starstruck, nisidanganye watu kuwa sikuwa na starstruck. Nilikuwa starstruck. Nikamsalimia, na huwaga ananitania sana. Nimwambie anajiita Black Mamba.
Yeah.
Nikamwambia Black Mamba anapatikana Tanzania. Kwa hiyo, you're not that different.
Yeah.
ndo zile za kama wachezaji wa nani wa timu ya taifa, Taifa Star, kipindi kina Eto'o alikuja kucheza hapa. Yaani kulikuwa na Mkabe Eto'o anamshangaa kwanza, unajua
I mean, sisi mchezo wetu tofauti, huwezi ukatokea unamshangaa tu. Tena alikuja tulikuwa tunafanya mazoezi pahali, akaja akatuangalia, alafu akaondoka. Kwa hiyo nilipokutana naye NBA akawa bado ananiitaga Big Africa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo huwaga ananitania, mambo ya kawaida tu, nothing serious. Ila nilipokutana naye mara ya kwanza ilikuwa starstruck.
wacheza kikapu wote ambao wako Tanzania kwa sasa hivi.
Yeah.
Yaani kila mtu ukimuuliza sasa hivi unataka kuwa kama nani, anasema nataka kuwa kama Hasheem Thabeet.
Yeah. Ndio.
Kila anayepiga kikapu.
Shukrani.
Kwa sababu hawezi kuwa kama wewe. Wewe ni wewe na wao ni wao.
Ndio.
Umeshafanya mradi wowote wa kusaidia kikapu Tanzania au you're just playing huko mbele alafu ukirudi hapa ndio hivyo bata nyingi?
Watu wanakusahau.
Na kila mwaka nikija nafanya camp. Mwaka jana nimefanya camp yangu ya kwanza ilikuwa success. Ila sponsors, sponsors Tanzania hakuna sponsors, so
You rich man. What do you want sponsor for? You rich. I know what you get, man. Sponsor, wewe unaweza kununua Airtel kompyuta pamoja.
it's really not about that, kwa sababu najaribu ku reach out Labda let's say last time nilikuwepo na 500 kids. Watoto 500 wote inabidi waweke hotelini, walishe wiki nzima, vitu kama hivyo.
That's too much.
Okay, ndio nimebarikiwa kuwa na uwezo wa kuafford vitu kibao, ila watoto 500 huo ni mzigo kwangu. Ndio ninawasaidia, nimetoa msaada mkubwa kufanya hiyo camp tu. Kwanza vitu ambavyo nimeprovide sitaki kuvitaja, ila vilikuwa ni vingi na kila mtu amefurahi, watoto wenyewe wameenjoy.
Yaani kifupi vinajulikana
Kwa hiyo I mean, I say like, tatizo ni sponsors, that's all I can say. Labda kila mtu anakuja na proposal yake,
Yaani mimi hapa
fresh.
anataka kufanya vitu vyake na inakuwa labda mambo ya I mean, sijui niweke vipi, ila nafanya camps kila mwaka nikija na kila mwaka najaribu kwenda hadi mikoani. Nimeenda Dodoma mwaka jana, nimeenda Arusha. Kwa hiyo kila mwaka nikirudi najaribu kuinua mchezo wa basketball Tanzania ambao umenitoa ni kunifikisha nilipo.
nataka kujua kigezo cha mpira wa kikapu ni urefu au talent?
Ndio. Siwezi nikasema ni mrefu kwa sababu kuna watu wafupi tu wanacheza kwenye ligi. Mimi nadhani labda ni talent na mazoezi. Mazoezi, kujituma kwako tu mwenyewe ndo
Last time mama was here alisema kuna mwanafunzi mrefu Makongo, Kipingu alimpigia, sijui ni Kipingu, sidhani kama ni Makongo, lakini ni shule ambayo Kipingu yuko nayo sasa hivi.
sky's the limit. Ndio.
Akampigia simu mama, akaenda akamwangalia na vitu kama hivyo.
Ndio.
Design kama wanataka kumtumia mama ili waweze kupita njia ambazo ulishawahi kupita na kufikia hapo ulipo.
Ndio.
Do you know about that kid?
Yeah, I reached out to him and encouraged him to keep working. Kabla sijaondoka, maneno mengi yalisemwa kuhusu mimi. Nilikuwa mrefu na pita pita tu Sinza.
Yeah.
Na nimekuwa na kina Mbaraka, zamani tulikuwa tunacheza soka, tunaenda chuo kikuu, tunaangalia watu wanacheza soka, ikifika jioni tunarudi home. Nikaanza kucheza basketball, watu wakawa wananiambia kikapu, kikapu bongo, come on.
Yo.
Here I am.
Nakumbuka sana anapita ofisini kwangu, mimi nanyoa Sinza mtaani, anapita, bana vipi naenda mazoezi, naambia bana poa.
Yeah.
Watu ndio hizi stories za kucheka nini, yani vitu ambavyo vinajulikana yani.
Nah, for real. I mean, kitu ambacho nimejaribu kumencourage kijana, mazoezi, mazoezi, watu ukitaka kuwa successful kwenye kitu ujiandae kwa yote.
Go.
Ukianza kwa kushangiliwa ujue utazomewa soon, sooner or later. Kwa hiyo, nimemwambia awe tayari. Mentality yangu, I don't see nothing can bring me down. I'm blessed enough to get to where I am right now, and it's not the end of the world. I got ways to go, but I'm blessed to be here right now, and I'm living the most right now. A lot of people will talk all kind of stuff just to put you down, but
Do you listen to those things? Do you go kwenye mablog kuangalia nani amesema nini kuhusu wewe?
no time. I don't have, like, muda mwingi najaribu kutumia kufanya vitu positive. Nikiwa nyumbani, nikiwa bored, naenda gym, naenda ku hang out gym, na gym karibu na nyumbani kwangu, naenda kushoot, na marafiki. Ukiwa unakaa unafuata negative energy, mambo yako hayatakwenda salama.
Kanumba died, right?
Yeah, rest in peace.
You knew him.
Yeah, not personally, but I knew of him.
Okay.
Yeah.
Msiba wake ulikuwa mkubwa sana.
Yeah.
Hata siku moja ushawahi kufikiria kwamba kwa industry yetu ambayo tuko nayo, watu wanaweza wakawa wanakubali vipaji vyetu kama baada ya mchizi kufa?
Kwanza apumzike pahali pema peponi Kanumba, ila labda wanaweza wakaanza ku appreciate.
Amen, amen.
Tokea nakumbuka enzi zetu sisi, wakati sisi bado wadogo, tulikuwa tuna appreciate tukiona mastaa. Man, zamani nilikuwa nikienda Coco Beach, sijui nikiwakuta kina Juma Nature, man, nasema wale jamaa they big. Back then ilikuwa ukisema Miss Tanzania, sijui OSTM, ukikutana naye pale unasema man, yule Miss Tanzania. Siku hizi umkumbuke hata Miss Tanzania miaka 3 nyuma alikuwa naye.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo labda sijui labda kuna wengine wana appreciate, wengine hawa appreciate.
Yeah.
Kwa hiyo labda kitu ambacho kitachukua muda vyote kuja kukutana. Kwa sababu juzi nimefika, nilivyoshuka tu, niko airport, mtoto kaja ananikimbilia. Ah, wewe ndo Hasheem Thabeet. Mimi nakuangaliaga kwenye Sasa mimi ile nashangaa, Tanzania imekuwa hivi siku hizi, labda kuna watoto wa siku hizi ambao wako wana appreciate ila yeah, sisi kizazi cha ebo ebo hichi cha juzi hapa ndo wana appreciate, ila sisi watu wa zamani, yule Hasheem si nimemwona, nimekuwa naye, nimesoma naye Mlimani, ataniambia nini?
Yeah. Zazee wale, eh.
Umeona? Kwa hiyo tunaona kawaida, ila sisi zamani, mimi hadi leo hawa jamaa waliokuwepo zamani, big deal.
Yeah.
I have respect to them.
We on Twitter.
Yeah.
Watu wengi wanaongea kuhusu wewe kutocheza kwa matimu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hauhisi kwamba tuna uhaba wa taarifa kuhusu wewe?
Sana. Sana.
Yeah? Watu wafanyeje? Kwa sababu sometimes wanakuhukumu wakati they don't know anything.
Social media is so big. The globalization through media is crazy.
Yeah.
Like, man, I got at least 20,000 followers from Twitter, on Twitter from Tanzania. So that itself tell you is crazy. The same people who talking about me, they don't even know what team I'm on. Someone came over attacking me, still thinking I'm playing for Memphis Grizzlies. That was 3 years ago. So when you look at situations like that, I just think maybe sometimes people just want to talk. I don't really pay mind on that. If you really follow me and you know what I do, what I tweet about every day, that's why I have Twitter, just to update people on what I'm doing and what kind of moves I'm making. Every time I move the team, I tweet about it. It's not like I moved 20 teams. I know there's guys in the NBA playing for 12 teams, so, it's a part of business and I understand it.
Sure thing.
But a lot of people that talks a lot of stuff about me, they really don't know what I do. So for me, it's hard, like you say, to start listening to that. It's just make me go crazy for no reason.
Do you think ulipewa promo sana? Ndio maana pengine tulifanya tuwe tuna expect a lot from you kutokana na promo ambayo ulipewa, na pengine ilikuwa sio hivyo.
You know my story pretty well. People didn't know about me 3 years ago.
Right.
All of a sudden, people want to get on the computer and get on Twitter and, oh, Hasheem yuko anacheza basketball Marekani, ila iko wapi, mbona hatumuoni? Haujui, I was in the US before I got to the NBA, I was over there for 5 years already. Kwa hiyo watu hawajui kitu gani ambacho nimekuwa nimefanya, vitu gani ambavyo nimepitia, alafu akifika labda at the moment inakuja topic, oh, Hasheem Thabeet anafanya nini? Wanataka waandike. Kwa hiyo siku hizi with the power of social media, like I say, I don't need a website. I update every time I go. People, I don't know how you think I'm still playing for Memphis. Okay, I'm a go back to another story. Kuna story nimeona kwenye gazeti, nimetolewa game za mwisho mwisho nilizokuwa nacheza na Portland I started. Zimetolewa picha zangu ambayo nimevaa jezi ya Memphis and I play for Portland Trail Blazers.
Blaze, yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unaona hata watu wenyewe wa media hawafuatilii vitu kama hivyo hapo, ila wanataka waongee tu. Kwa hiyo situations kama hizo hapo mimi wala hata sometimes sijui jinsi ya kuzihandle.
Okay.
Ila expectations that was there. People didn't know about me and then all of a sudden, oh, kuna jamaa anacheza basketball Tanzania anaishi Marekani. Kwa hiyo watu walivojam tu kwenye ile story, kitu cha kwanza wanataka waone kila siku Hasheem, Hasheem. I mean, niko kule natakiwa nifanye kazi yangu na nafanya kazi yangu. Kama nisingekuwa nafanya kazi yangu inavyotakiwa, then nisingekuwepo hata NBA moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kama Hasheem najaribu kufocus na kazi yangu ambayo imeniweka na sehemu ambayo nipo at the time. Vitu ambavyo vinaendelea huko sehemu nyingine, really, no.
You really don't give a fuck, eh? That's pretty good.
Yaani upande wa pili wa shilingi.
Yeah.
Kila mtu akipita hapo hivi chap anajua huyu jamaa ana hela. Yaani akikuona tu kwanza kushuka kwenye gari unayoendesha anajua kabisa huyu jamaa ana hela. Unahisi umaarufu umekutengenezea matatizo gani?
Mi sioni matatizo kwa sababu vitu kama, ndio maana nimesema vitu kama hivyo mimi sifuatilii kabisa. Na gari nimebarikiwa kuweza kununua ile gari naitumia. Kwa hiyo mtu akikaa naongelea, mwache akae aongee. Huwezi Huwezi ukamzuia mtu kuongea vitu ambavyo yeye anataka. It's their opinion, they can say whatever they want. At the end of the day, na watu wangu ambao nawaamini, mamangu Akbar Sham, watu ambao nawafuatilia na ambao wako katika maisha yangu ya kila siku, hata wakisema kitu naweza nikawasikiliza. Ila mtu ambaye sijui, na kama ndio hivyo mnavyokuja mnanifanyia story, kuna watu fulani wamesema hivi hivi na hivi. At the end of the day sisikilizi
Katika watu ambao kidogo wamepata bahati ya kufahamu kidogo familia yako, nahisi mimi ni mmoja wapo.
sana.
Najua mama ni mtu wa dini sana.
Yeah.
Yani I know Sham, familia yote. So vipi katika swala la dini, yani unalizungumzia vipi?
Swala la dini liko pale pale, ukipata nafasi unaendelea na swala. So,
Katika vitu ambavyo vilikuumiza sana ni issue ya mzee kufariki 2004 nakumbuka, au ilikuwa 2005?
yes, yeah.
2004. Yani kuna kitu gani ambacho ulihisi ulikosa ambacho kipindi kile mzee ametotoka wote, naweza nikasema sio wewe peke yako, kwa sababu kuna, yani unazungumziaje hilo swala?
Wow, hilo swali zito. Support, hapa Tanzania tukiwa wadogo, wazazi wetu mara nyingi hawaturuhusu kufanya mchezo unaotaka wewe. Wanataka usome, usome, usome. Ila mi tokea ni wakati naanza kucheza basketball 2002, 2001.
Nakumbuka mzee, kuna siku moja umeshika gazeti la Letela lile, nakumbuka kuna wanatoka sana picha za watu wa basket, walikuwa tunacheza draft fulani na mzee ndani pale, ukamwambia natamani sana na mimi nije kuwa kama hawa uishi da, yani na
Yeah, mzee. Yeah. Yeah, jamaa tunatoka naye mbali. Anyways, yeah, mzee wangu alikuwa na support.
He wanted you to play, right?
Yeah, he wanted me to do what's best for me.
Okay.
Na nilivyochagua basketball tokea day one, he supported, and
Who's your best friend?
my best friend, my mom.
Yeah. Your mom.
My mom's my best friend. I mean, I have a very small circle, and
Ukisema you have a very small circle, mi sikuelewi kwa sababu najua you might think you have a very small circle, lakini kuna watu ambao wana pretend wanakujua au pengine wanakujua au pengine walikuwa wanakujua lakini siku hizi hawakujui tena.
yeah. Oh,
Yeah?
wapo wengi sana.
Yeah, so ukisema duara dogo la watu wangapi?
Wapo watu wachache sana ambao wanajua kitu gani nafanya kila siku nikiamka mpaka naenda kulala.
Okay.
Kila siku. Kwa hiyo wako wachache, hawafiki hata 10.
Wewe kipindi unaingia NBA, mimi ninavyokumbuka na wao pia wanajua kwamba kuna support uliipata sana ya kwamba tokea ulivyokuwa umetangazwa kuingia NBA draft namba 2, kuna support ambayo ilitolewa na yani rais wetu, yani katika hali ya pia ulivyorudi hapa kuna vitu fulani alikuwa anakusupport.
Yeah.
Yani unazungumza vipi rais wetu, yani
You guys still friends?
I mean, once you're friends, I guess you can never be enemies.
unamzungumziaje?
Hey, you can be friends and then after 2 minutes, yeah.
No, I mean, bado mpaka leo waga, sometimes waga tunaongea, ananipa ushauri, tunabadilishana mawazo.
Yeah.
I mean, sio mengi ambayo naweza nikamshauri yeye.
Kwa hiyo CCM au Chadema?
Mimi sina chama.
Ushai kuvote?
No.
Okay.
Hivi ukipewa opportunity ya kuwa rais wa nchi, unafikiri utabadilisha sekta gani?
Yeah, good question.
Mimi sipo katika mambo ya siasa hata kidogo.
Okay, achana na siasa.
Yaani kwa ungekuwa rais tu.
Tumekuteua leo uwe mfalme wetu hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kitu gani utaboresha?
Maji, umeme, usafiri.
Usafiri.
Kila siku.
What don't you like about this country?
Ndio hivyo nilivyovitaja vitatu.
Maneno maneno nini? Si unatujua sisi jadi jadi.
Haya, I mean, haya ndio maana vitu ambavyo havinibugudhi mimi kichwani labda waga sivifuatilii.
Okay.
Mpaka wanaweza wakaongea, mimi kesho ninaamka naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Mungu ndo aliniweka hapa na Mungu ndo atanitoa hapa. Kwa hiyo, at the end of
Any dreams za All Star Games? Do you think it will happen?
I got a chance, na miaka 25. Muda bado sana. Ukiangalia kuna watu hadi leo wana miaka 39 bado wako NBA, kwa hiyo muda upo, na nilipofika sasa hivi sio on top of the game. I got ways to go and I got good work ethic. I just gotta keep working and the rest will be history.
Una new team sasa hivi, maisha yani ya ninavyojua mimi maisha Ya kuwa katika hiyo timu yani tofauti na ile Houston, si ndio?
Ndio.
Yako vipi yani, yani unaonaje?
How was the move? How did you take the move? Kwa sababu I believe Houston was like kama nyumbani because kuna wabongo wengi and stuff like that.
Well, kama ni plus I went to high school over there. Kwa hiyo, I mean, it's business.
Yeah, you know.
Watu wengi ndo hawaelewi kuwa NBA is business. Kwa hiyo ukishaelewa labda the procedure, sisi insider tunapata chance ya kuona mambo mengi ambayo watu wengi hawaelewi. Hata Marekani kule kuna wengine hawaelewi. Tunaweza kwa mfano vitu ambavyo vimenishangaza mara nyingi, labda tuna game LA kesho, huwa tunaenda siku kabla. Siku kabla, let's say tuna game Jumatano, Jumanne tumefika kule. Jumanne usiku tunaenda labda Jumanne mida ya saa 10 10, 11 tunaenda shopping. Unafika shopping, wale watu wa pale pale LA wanakuuliza, "Are you playing tonight? You got a game tonight?" Kwa hiyo, watu vitu hawaelewi, wanadhani labda sisi tukitoka tukifika tu pale tunaingia, tunavaa jezi, tunaingia kiwanjani, tunaanza kukipiga kama ilivyo.
Yeah.
Hapana, sio hivyo.
Kama
Sisi kabla ya game tunafika masaa 3 4 kabla, tunakuwa comfortable na area,
mnakuwa
Massage nini?
kila kitu. Kwa hiyo tunakuwa pale masaa 4 kabla ya mashabiki. Mashabiki masaa 4 kabla ya game labda wako bar, kazini, mtu anakuja pale, sisi ndo tunaingia uwanjani.
Au kazini.
Kwa hiyo watu wanakuwa hawaelewi.
Maisha ya hapa unayafahamu vizuri na ya huku unakoishi unafahamu vizuri.
Ndio. Ndio.
Hivi unahisi kwa nini vijana wengi wanafikiri kwamba maisha ya Ulaya kuna maisha mazuri?
Nice. Good question, John.
Kuangalia sana TV, magazeti labda, I mean, story.
Stories yani kwamba mtu akitoka kule akija huku
Mtu akitoka kule akija anatuhadithia, watu wanafikiria da, sasa kweli ningekuwa mimi simple ningeenda kule.
bana simple tu.
Hiyo kuna watu hadi leo wanafikiria labda ukifika funguo za gari unaziacha ndani ya gari lako. Na sio kweli, come on. Watu hadi leo hiyo wanavyoongea.
Watu wanaenda wafungi ndinga.
Hadi leo watu wanaviongelea vile, alafu unamwangalia mtu like, but I guess labda uelewa tu. Uelewa kwa sababu watu wanahadisiana vitu, sometimes vitu vya uongo, sometimes vya ukweli. Lakini it's not, sio rahisi kama wengi wanavyodhani.
When was the last time you cried? Kwa sababu ya basketball pengine.
Kwa sababu ya basketball.
Yeah. Oh, you don't do that. Big man, big man, don't cry, eh?
Now we have our downtime, but there was, I went through a lot, there was a lot of time that I was down, I cannot share that, but there was plenty of time that I thought things was not going my way, and I had to talk to my mom, all my close friends, and a lot of people motivates me.
Okay.
My dad, and alipo pale pema peponi sasa hivi, naye ananiangalia. Kwa hiyo, kuna mida ambayo ninaweza nikawa niko down sana, nafikiria, mambo yangeweza kuwa mabaya kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo
Was there a time ambayo ushawahi kufikiria "Ah, basketball man"?
when I was young, when I was back in high school, I used to think maybe I should just do what brought me to the US, which was to get education. Nilivyoondoka mara ya kwanza hapa kutoka hapa kwenda US, nilikuwa nimeenda kusoma.
Okay.
Kwa hiyo siku zile ambazo naanza anza, nilikuwa nafikiria labda basketball is not for me, labda niendelee na shule tu, ila kuna zile siku unafikiria leo, leo nitaacha. Alafu inafika ile siku you have, you already umeshaongea na watu wako na watu kila mtu amekupa support yake, and then you say, "You know what, leo naenda."
Hizo zipo hizo, kila mtu anakuwa nazo yani.
Kusema.
Yeah, my goal to me is to get better every day. Kila siku ninavyoenda mazoezini nataka niwe one step ahead where I was yesterday. And again, NBA is a business, watu hawajui. Kwa hiyo vitu ambavyo watu hawavijui kukaa wanabishana nao sometimes is
Kwenye maisha kila mtu anakuwa na mtu wake ambaye huwaga anamkubali. Achana huko ulikokuwa zamani, sasa hivi wewe ni star.
ndio.
Nani role model wako?
It's always my dad.
Apart from basketball, kitu gani chingine unafanya maybe to relax yourself or
Yeah. I paint.
You do?
I do.
Fidodido au?
Na nafanya nikopo na, nafanya vitu vingi.
Okay.
Natumia kabisa rangi.
Okay.
Photography. I got nice cameras, napiga picha sana. Penda kusafiri, napiga picha. That's it.
You also like shopping, right?
I do like shopping.
Eh?
Yeah. I mean, sometimes ni vizuri katika ukiwa yeah, ukiwa na mawazo sometimes kwenda shopping inakusaidia kurelease mawazo.
Lazima ujipe hizo sababu. Sababu hiyo tu. Sasa mimi nikiwa na mawazo unajua naenda wapi?
I mean,
Koko kuangalia bahari.
wewe ni Mwafrika na tamaduni za Kiafrika unazijua.
Ndio.
Sawa kaka?
Ndio.
Hivi unaamini kama uchawi upo?
Ah, maswali mengine mimi siyaelewi.
Uchawi hata kwenye Kurani umeandikwa upo na Biblia.
Ah ah. Yeah. Kuna watu wengine ambao hawaamini.
Hasheem, mjibu John, mjibu John.
Sasa swali kama hilo nalijibu vipi?
Unaamini?
Yeah.
Ah, vipi? Ah.
Thank you for coming. I want to give you a hug, so I'm going to stand over here. Then you give me a hug, eh?
Ukianguka una insurance?
Simama kwanza upeagi wala tabu huyo utamweza. Oh, sorry.
Sorry man.
Hey.
It's okay.
Alafu still bado ni mfupi.
Ah.
Still bado mfupi nini?
Oh, oya.
Still half bado.
Someone.
Silipwi? Eh?
Chukua sambusa.
Yaani kumbe nimekuja kufanya show ya bure? Ah, salama mduanzi.
Chukua sambusa.
Ungeniambia tokea mapema hata nisingekuja.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Mke wako amezaa nje wakati wewe ukiwa kambini, umerudi umemkuta ana mimba na ukapiga hesabu zako ukagundua kabisa kwamba ile haikuhusu. Niambie kuhusu hilo Haji.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, lakini mke wangu.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.